Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Kajala nyota yake kali, Harmonize nyota yake kali. Plus na uchawi.
Eh?
Kwa hiyo hivyo, kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo of course.
Plus na nini?
Yaani kwamba Harmonize nyota yake kali. Plus na kuloga ndo balaa. Kajala kama unavyoona nyota yake naye kali. Kwa hiyo lazima upeane gap hata unapotaka kufanya kitu, lazima ujue kitu fulani natoa kwa kitu fulani, yaani ni ukweli ambao usiofichika. Azikande Diamond atoe ngoma nayo utoe ngoma yako, lazima sisikike. Kiki ya Harmonize kumvesha pete Kajala ilikuwa kubwa sana, hakuna ubishi.
Ile ilikuwa ni kiki.
Ni ukweli, maana kiki ni nini? Kiki si jambo za kwa kweli, wananchi wanalichukulia kwa ukubwa kama masiara, lakini kweli ni kweli, of course kweli.
Kwa ilikuwa ni kweli na Kajala na Harmonize ni wapenzi, tutegemee ndoa.
Hakuna msanii ambaye anaenjoy sasa hivi mapenzi kama Harmonize mwanangu. Harmonize anaenjoy sana kwa Kajala. Kajala fundi. Kajala kungwi. Kajala mzuri, umbo lile. Mimi wakati mwingine nachukua picha ya Kajala naangalia shape yake. Na mvua nguo kwa kumuedit. Harmonize ana faida wewe, asikwambie mtu. Alafu Kajala umri umeenda, ana enjoy. Harmonize anadeka tu pale. Kajala anataka kunyonya anapewa ziwa. Nyonya mwanangu. Nataka kujeka anapewa la kulia, nyonya. Harmonize ana faida, sikwambie mtu. Hakuna penzi zuri kama mwanamke akuzidi umri. Una enjoy mpaka unakoma.
Kwa hiyo sasa hivi ni sawa kwa Kajala na Harmonize. Watu wanasema hawaendani kutokana na umri wao, hawaendani kutokana na Kajala ni mkubwa kwa Harmonize. Harmonize ni mtoto wa juzi na ndio maana hata Paula anashindwa kumheshimu kwenye sekta hiyo kwa sababu ni mtoto mdogo.
Ukubwa wa mwanamke na ukubwa wa mwanaume unaangalia, unamfikisha mwanamke iko na kitu sahihi. Mwanaume akifikisha tu miaka 18 anaweza akadate tena mwanamke mwenye miaka 50. Hasa ukijaliwa mashallah alhamdulillah mkonga kabisa. Kuna mimama ambayo ipo na mibaba na vijana. Mbojo unatokoza na mimama, na ukienda chumbani unapeleka moto, mama anasema hata baba yako anapeleke kama hivi. Kwa kawaida hiyo inatokea kawaida. Alafu Kajala ana uzuri huo, mzuri lakini anafahamu mazoezi, ni msichana mzuri. Kajala mtu mzima, lakini Kajala hawezi kumfanyisha. Kuna wasichana wengine unaona kabisa wamezeeka. Kajala bado anadai.
Watu wanasema Kajala sasa hivi baada ya kuvalishwa pete hatafikia popote. Yani sidhani kama itakuwa kuna ndoa kati yake yeye na Harmonize. Ile ilikuwa ni kiki tu ya kumtengeneza mpaka pale alipofikia ili kutengeneza attention kwa watu. Unahisi Harmonize anaweza kumuoa Kajala?
Njaa inauma. Hamna. Harmonize na Kajala lazima waoane. Kwa sababu Harmonize kajirudisha, alikosea. Kajirudisha kwa lazima afuate matakwa ya Kajala. Kajala umri umeenda, anataka heshima. Heshima ya mwanamke ni ndoa. Kaolewa sana, kasababu karudia olewa, siasa tulia, anaenda kuolewa mwanangu.
Anaweza kuolewa?
Yaani kiwewe kimbinde, kiuchawi, kiushirikina, kwa kufusi Kajala. Na sisi wa Makonde tunasema tunakuomba kaka Rajabu, kaka Harmonize, umuoe Kajala, usimuoe mtu yeyote.
Ili
Tumempitisha Kajala kwa sababu Harmonize atakapokuwa amemuoa Kajala, tunapokuwa tunaenda kumtembelea nyumbani kwake, sisi vijana tutapata nafasi ya kuzungumza vizuri na Paula, si mtoto wetu.
nyinyi vijana?
Yaani mfano kaka Rajabu, Harmonize akimoa Kajala, inakuwa urahisi sisi wa Makonde kuwa karibu na mtoto Paula. Hivi nani anataka Paula? Mimi mwanzo nilikuwa nataka mama yake Paula. Nilivyoona kaka anamuoa mama yake Paula, nikasema basi mimi nibaki kwa mtoto. Ndio tumekubaliana hivyo.
Kwa sasa hivi wa Makonde wote mmelipitisha kutokana na swala la kumtaka Paula.
Konde wote Chitoli, Tandahimba, Masasi na Mtumbo mpaka maeneo kusini kusini tumempitisha kaka Rajabu alombe Kajala. Yaani alole amuoe.
Muoe. Sawa sawa. Sawa. Sasa kuna swala ambalo lipo sasa hivi,
Tano yangu Mbengo.
inasemekana kuwa Paula hajapitisha hili swala. Alikuwepo?
Sibida bado da. Sibidi bwana, sibidi bado.
Inasemekana kuwa Paula hakuridhia swala la mama yake kuvalishwa pete. Na ndio maana hata kwenye page yake Instagram aliposti picha ya familia yake. Nikimaanisha kamposti baba na mama pamoja na yeye kwa pamoja. Lakini hakuzungumzia chochote wala kumposti mama yake kumpa hongera kutokana na yeye kufunga ndoa na nini.
Hamna. Kwa kawaida mzazi unaweza kuingilia maamuzi ya mtoto, lakini mara chache sana mtoto kuingilia maamuzi ya mzazi, uongo. Ndio maana sisi mzazi kamzaa mtoto, mtoto hawezi kumzaa mzazi. Paula should see to be a doctor of Kajala and not otherwise. Yani Paula tabaki kwa mtoto wa Kajala, hakuna vinginevyo. Kwa hiyo Paula hawezi kumpangia mama ataka ubadiliwe na baba huyu, haiwezekani.
Kwa lile swala la na nasikia Paula sasa hivi kwenye mahusiano na Rayvanny hayapo tena.
Hapo lakini wanapelekea na moto. Mbona juzi hata niliona pale wapi kwenye tanki bovu pale Havana sijui pale kwa Rayvanny. Wanakumbushiana wale Rayvanny na Paula hawezi kuachana, wanakumbushana.
Bado kwa tena haiwezekani.
Acha Paula anampenda sana Rayvanny, na mimi nachokwambia. Yaani Paula anampenda sana Rayvanny, japokuwa Paula pia anampenda sana mama yake. Kwa hiyo Paula anavurugika.
Ila penzi la Rayvanny na mama mtoto wake kama limerudi hivi.
Amna, Rayvanny sasa hivi anatembea na watu wa maana.
Kama
Wakina Maluma kwa wazungu rangi nyeupe.
unataka kuniambia Faima hana vigezo vya kutembea na Rayvanny sasa hivi?
Fahyvanny mzuri sana. Sina maana hiyo. Fahyvanny mimi ni shemeji yangu ambaye nampenda sana. Hata Rayvanny anajua. Rayvanny mwana Fahyvanny. She's so cute, mzuri. Lakini mzungu ba mdogo.
Kwa sasa hivi anatoka na nani?
Rayvanny mtu mwingine. Anakula ngozi nyeupe tu, ngozi ya kizungu. Hazina asisoke jasho zile. Rayvanny mnyakusa kwanza kuwatafuna wazungu. Hatari.
Ni bonge moja la neno. Rayvanny Mnyakyusa wa kwanza kutafuna.
Wazungu.
Kwa sasa hivi yeye na Paula wanakumbushia, ila hawezi kurudiana na Faima.
Faima mtoto wake, mtu yote alozaa naye mwanangu kuachana moja kwa moja na kwa kipengele. Kwa sababu unaweza kuachana na Rayvanny akaachana na Fahyvanny moja kwa moja, lakini kuna ugonjwa unaweza kumshika mtoto wao yule. Ikabidi mtoto apone, lazima wabanduane kati ya Fahyvanny na Rayvanny, nafikiri na kwa lazima rudiane.
Sawa. Watu wanasema hivi bwana, baada ya kumuona Harmonize na Kajala wamevalishana pete, Wolper naye na Rich Mitindo wameingia nao wanataka kunaniliu. Mi baada ya kuona Harmonize tena hawezi kurudi kwa Wolper. Watu wanasema Wolper kafanya hivyo kwa ajili ya kulipiza.
Mtu yoyote ambaye ushakudate naye automatic tu unakuwa na kisasi cha automatic. Yaani ni kweli, mtu yoyote ambaye ushakudate naye automatic tu lazima uwe na kisasi naye automatic.
Kwa hiyo nataka kuniambia?
Yaani nakwambia kwamba Harmonize Wolper bado wanampenda Harmonize. Yaani katika watu ambao washawahi kumpenda kweli, Wolper ashawahi kumpenda Harmonize serious kabisa. Na katika watu ambao aliwasupport Harmonize, Wolper alimsupport Harmonize sana. Alimpenda kutoka moyoni sana, alijitoa sana. Sana. Harmonize akamsaliti Wolper kwa Sara. Kakaa kwa Sara. Sara akasalitiwa na Harmonize huyo huyo kwa Kajala. Harmonize kaa kwa Kajala. Harmonize huyo huyo akataka kumsaliti Kajala kwa mwanae Paula. Kabla hajakaa vizuri kwa Paula, akamsaliti Paula ule ule kwa Brianna. Wakati kwa Brianna, Kajala akaenda kwa mganga fundi. Harmonize kajirudisha kwa Kajala kwa mbwembwe, lenji mbili, pete na harusi coming soon.
Oho.
Oho.
Kwa kumbe ndio vilivyotokea hivyo. Pongezi bwana kwa Harmonize.
Hatari ndugu yangu.
Kazunguka sana.
Yaani acha sana, yaani makono tuko vizuri.
Wa Makonde mnajitahidi. Yaani kapita kote huko.
Hatari. Yaani hatari.
Na ulipata labda nafasi ya kuzungumza na Harmonize kuhusiana na hivi ambavyo vinaendelea sasa hivi?
Yeah, so of course.
Kumpongeza kuhusiana na pete na nini?
Yeah, nimepata, nimempa pongezi. Nimempa pongezi of course, nimempa pongezi sana. Sana, yaani kiukweli nimempa pongezi sana. Kajala anahitaji kustirika, ndoa ni stara.
Kajala ni mkubwa.
Ila wanasema Kajala kwa sababu ni Mkristo hawezi kuolewa tena mara ya pili.
Hapana, maneno tu hayo. Alafu binadamu tu ndio wajinga wajinga. Wanapenda kokolo. Ndoa ndoa tu. Ndoa ni kuhitimisha. Mwenyezi Mungu ana dhehebu. Ndio maana kuna ndoa za misikitini, makanisani, kuna ndoa za serikali. Kuna watu wameolewa ndoa za kiganga, kilingeni, mimi najua. Kilingeni kabisa.
Nani huyo?
Nikutajie nyewe ni logo, sitaki. Koma kabisa, unikome. Koma kama koma sio na mama yako. Unishinde katika jina la Yesu. Naogopa kutaja koma kabisa, koma. Wapo watu wazito maarufu tu.
Eh? Na wapo kwenye ndoa zao mpaka leo.
Yala nikiotesha naambia mtu fulani fulani.
Mkali, mkali basi nongoneze.
Nyoko sitaki.
Nongoneze tu.
Wewe sitaki watu wazito hao.
Unaogopa kurogwa?
Oya mabegi, mje mabegi, sare sare mabegi. Mbengo ununue mabegi. Ila anakwambia wale bosi wako Mbengo atenda ukienda kwa kukata saa, lakini begi la 30,000 kanipa 20,000. Na mdai 10,000 maskini. Unipe hela Mbengo, yuko nyuma ya kamera, unipe hela.
Asante bwana kwa muda wako. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Nilikuwa na mkali wenu.